Kwa hiyo kwa ajili ya semina hii nataka usimame pale ulipo, jiweke wakfu kwa maneno machache, alafu na mimi nitaomba. Jiweke wakfu kwa maneno machache. Kumbuka ni mwanzo mpya baada ya mapito magumu au baada ya mambo magumu. Ndio tunakwenda kuangalia mwanzo mpya baada ya mapito magumu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu tunakushukuru kwa sababu ulituongoza katika Roho kwa majuma kadha aliyopita kwamba tuwe na wakati wa ushirika wa siku 3 hadi 4 tukiwa na semina hii ya ndani, wazungu wanasema indoor seminar. Na semina yetu inajikita katika kauli mbiu juu ya mwanzo mpya baada ya mapito magumu, juu ya mwanzo mpya baada ya mambo magumu.
Amen.
Na Roho Mtakatifu tunafahamu katika maisha watu hupitia vipindi vigumu.
Amen.
Wengine hupitia vipindi vya kufukuzwa kazi ghafla, wengine hupitia vipindi vya mafarakano ya ndoa, wengine hupitia vipindi vya kutengwa ghafla, wengine hupitia vipindi vya kufiwa, misiba, wengine hupitia vipindi vya kushindwa kwenye siasa na kupigwa dua na kuduazwa juu ya kile kinachotokea na hata kujiuliza nitaanzaanzaje. Mungu, asante kwa kauli mbiu hii, kwa sababu kwa kipindi chochote anachokipitia mtu kuna mwanzo mpya.
Amen. Amen.
Kuna mwanzo mpya.
Amen.
Katika Kristo kuna mwanzo mpya.
Amen.
Katika Mungu kuna mwanzo mpya.
Amen.
Katika imani kuna mwanzo mpya.
Amen.
Na huo ndio ambao Bwana tunataka tuufahamu, ili kwamba ikiwa tunapita au tulipita au tutapita kwenye vipindi vigumu, tujue jinsi tutakavyoingia katika mwanzo mpya kwa jina la Yesu.
Amina.
Msaidie kila mmoja kuelewa, na sio tu kuelewa, kufaidika.
Amina. Amina.
Kufaidika kutoka kwa Kristo, kufaidika kutoka madhabahuni, kufaidika kutoka katika neno lako, kufaidika kutoka katika maombi, kufaidika kutoka katika unabii, kufaidika kutoka kwa watumishi wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amina. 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 Amina.
Tunakubariki Bwana kwa sababu tunajua tunakwenda katika mwanzo mpya. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Pale uliposema amina. Basi waliopo hapa naomba ukae, na wale ambao wanatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, kumbuka tuna semina hii ya siku 4 na kauli mbiu ni mwanzo mpya baada ya mapito magumu, au mwanzo mpya baada ya mambo magumu. Bwana asifiwe. Katika maisha aidha imekutokea au haijakutokea, na kama imekutokea basi ni wakati wako wa kusikia kile ambacho Mungu anasema na kanisa.
Amen.
Na kama haijawahi kukutokea, mshukuru Mungu kwa sababu unafundishwa endapo ikitokea ujue kwamba Mungu ana mwanzo mpya kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi ya kwamba nitakwenda kusulubiwa, nitatiwa kwenye mikono ya wanyang'anyi. Maneno hayo kwa wanafunzi yalikuwa magumu sana, yalikuwa hayaeleweki. Inawezekanaje Yesu anayefanya miujiza mikubwa namna hii, anayefufua watu, anayefanya mambo mazito, alafu akamatwe, asulubiwe, afe? Inawezekanaje? Ikawa ni vitu ambavyo havieleweki kwao. Lakini mara kwa mara alisisitiza neno moja, akawaambia, nimekwisha kuwaonya mapema, nawapa angalizo ili kwamba akitokea usije ukaweweseka ukazimia. Tumeona uchaguzi wa ndani wa vyama katika taifa letu unaendelea, na sehemu nyingi matokeo yameshapatikana. Kuna ambaye alikuwa anakwenda anajua 100% nitakuwa wa kwanza, sio kushinda, nitakuwa wa kwanza. Kwa asilimia ngapi? Anashangaa, anapigwa kikumbo, anatoka na kura 2, na ushaacha kazi. Asubuhi unaamka unaenda wapi? Unakimbilia wapi? Tayari unapita kipindi kigumu. Ulikuwa na matumaini 100%, pengine hata wachungaji wamekwambia utashinda, na wala usiwalaumu, kwa sababu hawana neno lingine la kukwambia isipokuwa ni kukwambia utashinda. Kwa sababu akikwambia hautashinda, utaanza kuwaona wabaya. Yeremia mara kadhaa akawaambia Waisraeli, jiachieni, Mwende utumwani ndio usalama wenu. Wakamwambia wewe bwana, wewe unatumiwa. Unaelewa? Tena hata wakampiga makofi kwa sababu anawaambia juu ya usalama wao, lakini kwa machungu makali, wakakataa. Kwa hiyo neno zuri kwa mtumishi wa Bwana ni kumtia mtu moyo kwamba endelea mbele. Mikaya mwana wa Imla akamwambia Ahabu, kwea na utafanikiwa. Akamwambia nikuapishe mara ngapi kwa Mungu ila uniambie ukweli? Akamwambia usiende maana utakufa. Sasa unaona? Unaona? Hanitakii mema huyu. Huyu hanitakii mema. Si nimekwambia Yehoshafati, mwekeni ndani mpaka nitakaporudi. Kumbe angeendelea kusema nenda tu, ingekuwa salama kwake. Sasa na watumishi wa Mungu hataki kupeleka mafungu ya 10. Hataki kuweka sadaka yako. Akamwambia nenda, lakini unashindwa. Nenda. Na Bwana akutangulie. Ile ndio unataka wewe. Unataka kusikia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mikaya akamwambia Ahabu, kama utarudi salama, Mungu akusema na mimi. Sasa na Mikaya naye ajiulize mara mbili mbili. Sasa naye ataka kutoa ndani na umewekwa kwa amri ya mfalme. Lakini anajua njia za Mungu sio njia za mwanadamu.
Amen.
Mfalme kule akifa atakuja mfalme mpya. Na atasikia unabii uliotoa, anajua kichombo kilichokuwa ndani si cha kawaida, kitoe haraka. Mwambie jirani yako uwe tayari kusikia chungu na mbichi.
Uwe tayari kusikia chungu na bichi.
Pia uwe tayari kusikia tamu na raha.
Uwe tayari kuwa tamu na raha.
Utege sikio lako. Uwe tayari kusikia. Kuna wakati mtu unaambiwa mambo magumu, lakini kuna wakati unapatwa na mambo magumu.
Amen.
Lakini kama una Mungu unapaswa kutulia, kwa sababu kuna mianzo mipya ya kimungu.
Amen.
Sema amina. Umestaafu kazi, hujui utaanzia wapi. Kuna mwanzo mpya. Nasema kuna mwanzo mpya. Sasa hivi tuko kwenye kipindi kibaya cha corona. Sisi kwetu tuko vizuri, lakini mataifa mengine yako vibaya. Kwa sababu hiyo wanafanya kazi kwenye mahoteli, wako kwenye sintofahamu hapa Zanzibar. Si Simba, si Yanga, si jana, si leo. Mungu anajua jinsi ya kukuanzishia mwanzo mpya. Nasema Jehova anajua jinsi ya kuanzisha mwanzo mpya. Umefukuzwa kazi ghafla, umegombea kura hazikutosha, na kaakiba kako ka milioni 5 kimeenda, 10 zimeenda, 60 zimeenda, laki si mia si milioni imeenda. Na wewe ulikuwa tayari umejipa hope kwamba nikiingia tu mshahara wangu wa kwanza 12, 12 mara 12, jibu lake unalo mwenyewe. Unaanza kujiona kwenye V8. Mara unasikia twa gonda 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 tu 2 1 10. Unawezeka, mwambie jirani yako usiwezeke. Tunaye Mungu hapa Gaudence wa mianzo mipya. Mwambie tunaye Mungu hapa Gaudence wa mianzo mipya. Tutakwenda kuanza upya kwa jina la Yesu. Nasema tutaenda kuanza upya kwa jina la Yesu. Twende pamoja taratibu. Hii ni semina, haihitaji haraka. Hii ni nini? Haihitaji haraka. Twende taratibu. Fungua Ruth. Kitabu cha Ruth. Mwambie jirani yako twende taratibu. Sura ya kwanza. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu. Njaa ndio iliyosukuma aondoke katika nchi yake. Mwambie mtu fulani, usiondoke bila kumuuliza Bwana. Unajua kuna watu wanapenda kukurupuka kurupuka tu. Mara piu yuko Dar. Vipi anatafuta maisha. Mara piu Singida. Mara piu Mbeya. Mara piu Morogoro. Umemuuliza Bwana? Unaweza kuona mahali pabaya sana. Huyu mtu alikuwa ni mchaji Mungu mzuri sana. Lakini alipoona njaa, maandiko hayasemi kama alimuuliza Mungu.
lakini akakimbilia mahali penye chakula bila kujua kama walivyokosa wao na wale wanaweza wakakosa. Kuna wakati mwingine unaweza ukajenga urafiki na watu hata kama ni maskini, kwa sababu huwezi kujua kesho atakuwa kina nani. Na usidanganye ukaona matajiri wa leo wataendelea kuwa matajiri, hakuna hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo usije ukadhani ni akili nzuri siku zote kudhani kwamba yule mwenye mali ndio mtu akuwa naye karibu. Unaweza kupoteza muda sana, kwa sababu ipo siku anaweza kuwa hana hiyo mali. Na ndio maana kuna dada wengi wamekosea. Nataka mwenye degree, nataka mtoto, nataka. Sometime ukimwomba Bwana anaweza kukupa kabisa mtu hata kazi hana. Kwa sababu wanawake wengi shida yao wana roho za utegemezi. That is the problem. Tunashukuru Mungu wako wanawake wasio na roho za utegemezi hapa kanisani wapo. Baba awepo asiwepo, life inaendelea. Mwambie jirani yako usiwe na roho ya utegemezi. Wanawake wa kutoka kaskazini huku wanajitahidi sana. Wanawake kutoka hapo Iringa, Kenya kule, wangapi wanafikiria kuhusu hayo? Mtu anafikiria tu haraka haraka, nichukue mkopo nijenge nyumba. Wewe utakula nyumba wewe? Acha ujinga huo. Juzi kwa naongea na vijana fulani ndoa mpya, nikasema mkichukua mkopo msijenge nyumba. Mkichukua mkopo nunueni kwanza kiwanja. Hela iliyobaki mfungue biashara itakayoleta faida inayolingana na mshahara anaokatwa mmeo. Vinginevyo mtaanza kutaabika tu. Kijumba kinafika kwenye linta kinaishia hapo. Si ndio wengi mmetokea hivyo? Kwa sababu hawafikirii. Kama umeamua kuchukua mkopo wa nyumba kwa sababu utakatwa kazini kwako ni sawa. Lakini kama unataka kufanya maendeleo ni vizuri kuchukua mkopo wa biashara. Wakati huo ushafanya utafiti vizuri wa uhakika kwamba hiki nitakachofanya kitaleta kitu, hata kama kidogo kidogo. Sio unakurupuka. Matokeo yake unakuta unakatwa mshahara, na kwa sababu unachokatwa kile ni kingi, kanakobaki akatoshi. Kwa hiyo unaishi kwa madeni, unaishi kwa kutaabika, unaishi kwa kuombaomba, unaishi kwa kusubiri tarehe ifike. Yaani unaisubiri tarehe kama hayana anavyoonyesha huko mito ya maji. Tunataka kina mama wenye mabucha yao ya nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, kondoo, kuku, bata, mabucha yao kina mama. Lakini wao kina mama wengine, yani tegemeo lao kubwa kubwa kabisa ni mwenzangu. Sasa matokeo yake unakuja unakutana na watu wengine nao pia wana mikasa yao. Nisiende mbali, lakini muulize mtu, unamuulizaga Mungu? Uliza, sio unakurupuka. Lakini wengine tu wachoyo, hata kumuuliza mchungaji hawataki. Anajua nikiuliza nitaulizwa na fungu la 10 ulitoa. Nikiuliza nitaambiwa na kagari ulikokanunua mbona hujakaleta tukabariki ukanipa na mimi sadaka yangu. Umenunua baiskeli, umenunua pikipiki, umenunua gari, lete sadaka hapa niiombee. Nishawafundisha. Sasa wewe kaa kimya. Siku zako zinahesabiwa. Hapa live live. Kama Bwana akubariki kupitia hapa, njoo na shukrani. Umepata mtoto, lete shukrani. Lete tumbariki. Wewe unakuwaje mbaili kiasi hiko kwa mchungaji wako? Mwambie, halo, huoni aibu? Hata kidogo aibu ya uso una. Wazazi wao wanasema uso umeumbwa na haya, wewe una haya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unanisikia kwenye YouTube ni hivyo hivyo. Kama mimi nakubariki umenunua gari unaniambia ili unipe sadaka yangu. Vinginevyo anageuka kuwa makaburi hayo. Mbeguli mbeguli ti uti wa mgongo haupo. Mpaka uje kupona shughuli. Umenisikia? Hii ni uso kwa uso. Huu ni mwanzo mpya. Mwanzo mpya katika roho, mwanzo mpya kwenye mafundisho, mwanzo mpya kila eneo. Sema amina. Tuendelee kusoma. Mwambie jirani yako hatuna haraka. Na wala haraka hiyo haipo. Maana tulikuwa tunaisubiri siku hii. Yeye na mkewe na wanaye wangapi? Wawili.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, jina zuri. Na jina la mkewe aliitwa Naomi, manake uzuri. Huyu mwanamke alikuwa mzuri. Na majina wanaye ndio yananishangazaga, naye walikuwa wawili, mmoja aliitwa Maloni, mmoja Msibani ama Kilioni. Wa Efraimu wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa wa kwanza anaitwa nani? Elimeleki, mumewe Naomi, yani baba wa Maloni na Kilioni. Wakafa. Na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, baadaye wakaoa. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka mingapi? 10. Mwambie jirani yako, unapooa iombee miaka 10 ya kwanza ni hatari. Miaka 10 ya kwanza, maana walikufa kwenye miaka 10 ya kwanza. Ni hatari. Uiombee. Shetani hapo anachezaga chezaga. Shetani hapo anatafutaga tafutaga watu. Wakafa Maloni na Kilioni wote wawili. Hebu tazama maajabu haya. Ndugu zangu, nyinyi hapa mnajifanyaga sometimes sio mna shida, sio nini. Jamani, shida hazijawapateni. Mwambie jirani yako huna shida wewe. Zingine tu mnazivuta tu nyewe wenyewe. Umefiwa na mume, ukaachiwa watoto wako wa kiume hawa wanayekutunza. Anakufa wa kwanza. Unazidi kupata mzigo mzito kama moyo unapasuka. Anakufa na wa pili. Ni kama umekuacha uchi, uko mwenyewe tu. Tena kwenye nchi ya kigeni. Utaanzaanzaje? Na wewe ni mama wa nyumbani. Ulikuwa unamtegemea Elimeleki, ukawa unamtegemea Maloni, ukawa unamtegemea Kilioni, wote safari. Kuna mambo magumu duniani. Kuna vitu ambavyo vinatisha, unamhitaji Mungu.
Amen.
Kuna watu wanakwenda mpaka kujiua na wao. Alikuwa anaeleza mchungaji mmoja, sitamtaja jina, lakini yule baba mchungaji ni askofu, kafiwa na mkewe. Sasa mama mkwe ambaye ni mama wa yule mke wa baba askofu, ni watu wazima. Yule baba askofu pia mtu mzima zaidi ya miaka 60. Sasa mkewe kafa. Sasa mama mkwe alikuwa anamtegemea sana yule mtoto wake ambaye ni mke wa baba askofu. Mama mkwe akakataa hata kula chakula, naye akafariki kwenye wiki iliyofuata. Lile dukuduku lililomshika, anasema kwa nini singekufa mimi, anakufa mwanangu. Dukuduku likamshika, kila chakula kikipelekwa akiingii, akapelekwa hospitali, akafariki dunia. Naomi anajikuta kabaki mwenyewe, kwa sababu hawa mabinti kwa kawaida waliolewa, na kwa sababu wamezaa wamekufa, na hatuambiwi kwamba walikuwa na watoto. Sijui ilikuwaje, kwa sababu hakuna habari ya kwamba Ruthu alikuwa na mtoto na yule mtoto aliishia wapi. Orpa alikuwa na mtoto, hatuna habari hiyo. Sasa kama Mungu alijua akafunga matumbo yao ili kwamba wasije kuwapa shida watoto wao. Jamani, sometime mnapochelewa kuzaa, mwite Mungu kwa hekima na maarifa, na huku uombe na ukimuuliza Bwana kwa nini nakawia?
Amen.
Kwa sababu hakuna jambo baya kama kuacha watoto yatima. Kuna siku nakumbuka nilimtamkia mke wangu maneno mazito kwamba kuna mambo unayopitia kwenye maisha. Kama ungekuwa una mke, kama ungekuwa una watoto, unaambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Wala una haja ya kudaidai. Lakini ukiangalia kuna mke, kuna watoto, kuna mama mkwe, kuna mama, kuna shangazi, si kuna binamu, si kuna dada, unawaza mara mbili mbili. Unawaza. Kwa sababu si jambo la busara kuacha watoto wakiwa yatima. Na ni ngumu sana kumpata mtu atakayechukua nafasi ya kuwafanya watoto wa feel kwamba baba yao yupo, mama yao yupo. Ni ngumu mno. Wachache wamepata bahati hizo. Wamewapata watu ambao wamewasaulisha shida wale watoto. Wachache wamepata bahati hizo, lakini wengi Kuanzia hapo wanapitia maisha ambayo sio yao, yaani mwelekeo wa maisha wanageuka kama mashariki na magharibi, na ndicho kilichompata huyu mama. Kwa hiyo baada ya kukaa na kutafakari, akaona njia ni kurudi kwetu, kwa sababu uwezo wa kulipa tena kodi ya nyumba hautakuwepo, uwezekano wa kwenye nchi ya kigeni, sina kazi, hamna, ni kurudi nyumbani. Mstari wa 6, ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi katika nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Yaani Mungu amerudi Bethlehem. Mwambie jirani yako, Mungu atarudi tu juu yangu pamoja na maanguko yangu.
Mungu atarudi juu yako.
Maana wengine maanguko yamezidi, Mungu alishawaacheni. Maanguko ya uasherati, maanguko ya zinaa, maanguko ya kutokumtolea Mungu, maanguko katika kukosa maombi, Mungu alishawaacheni. Hata kama unajipapatua papatua, mwenyewe unajua. Anasema Bwana amewarudia watu wake kwa sababu aliwaacha. Na kuhakikishia katika siku hizi Bwana atarudi kwenye maisha yako.
Amen.
Nasema Bwana atarudi kwenye maisha yako. Hata kama uliingia katika dimbwi la dhambi, ulizama kwenye zinaa, ulizama kwenye usherati, toka sasa. Tena toka haraka ili Bwana akurudie. Na Bwana atarudi kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atarudi kwa jina la Yesu. Walisikia ya kwamba nini? Ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Mwambie mtu fulani uwe mwangalifu sana
Fulani wewe mwangalifu sana.
unapouguza watu, watendee watu mema. Umesikia sala ya Naomi, anasema wanangu, rudini, nimeona jinsi mlivyowahudumia waume zenu. Huenda waliumwa muda mrefu, huwezi kujua. Nimeona jinsi mlivyowahudumia, nimeona jinsi mlivyofuta matapishi, nimeona jinsi mlivyowabeba, nimeona jinsi mlivyokuwa waaminifu. Lakini leo hii tuna watu waume zao wanaumwa, unakuta dada anatoka nje ya ndoa, anapokea vitu vya mabwana, na unanisikia, dhambi hiyo haitakuacha. Mmeo anaumwa na unakosa uaminifu, mkeo anaumwa unakosa uaminifu, unatoka toka, wewe unajua mgonjwa, unajua. Nataka nikwambie dhambi haitakuacha.
Amen.
Naomi anasema Mungu awatendee mema ninyi kama mlivyowatendea mema wale vijana.
Amen.
Mama mkwe ana appreciate, anakubali matoleo ya wakwe zake kwa wanaye, ya kwamba walijitoa kikamilifu, hawakusukuma mzigo kwa mtu mwingine, hawakutaka watu wabebe mzigo badala yao, walibeba wenyewe.
Amen.
Na mpaka sasa waume zao wamekufa, bado wapo na mama mkwe wanabeba mzigo. Na Ruthu akaendelea kubeba mzigo mama mkwe mpaka akayachukua maisha ya mama mkwe yote. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wangapi wanaweza kufanya hivyo? Wangapi wanaweza kufanya hivyo? Mtu akiuguza tu miezi miwili mitatu yuko taabani, kwa sababu watu wanapomthamini mgonjwa ni wakati ule wa kwanza kwanza, na wanakuwa moto moto. Ukishapiga mwezi wa pili usioni simu zao tena, usikie wakikuuliza hali tena, kwa sababu ni nguvu ya soda. Lakini mwenyewe mwenye kuhusika anasema mpaka kieleweke.
Amen.
Na ndicho ambacho walifanya watu hao. Waliangalia maisha ya waume zao, kila mtu kwa sehemu yake, mpaka walipoaga dunia. Bwana akupe kuangalia maisha ya mumeo. Bwana akupe kuangalia maisha ya mkeo. Na ukiwa na kujua, alafu mmeo anaumwa, si mkeo anaumwa, tunakuja kumtembelea pale mmeo, ndani kuchafu, mashuka machafu, sijui hajaoga, sijui hajafanya nini, tutakula sahani moja na wewe.
Tutakula sahani moja na wewe, the same plate.
Amen.
Tutakula sahani moja na wewe. Tutakwambia wewe mchafu hufai. Chumba cha mgonjwa hakipaswi kutoa harufu. Mapema ushaamka kukisafisha. Oh, mimi nachoka, mgongo unauma. Alipokuwa mzima mbona mgongo ulikuwa ugumu? Ndio kwa sababu ninyoshe mgongo, ninyoshe mgongo. Halo.
Hello.
Mwambie habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo.
Semina ya mwanzo mpya.
Na wengine mwanzo.
Pande zote mbili. Mkeo anaumwa, simama naye. Mmeo anaumwa, simama naye.
Amen.
Mpaka watu wa majirani waseme kwa hakika huyu baba kafanya sehemu yake, huyu mama kafanya sehemu yake. Sio watu wanaanza kusema, yani ukienda pale mgonjwa wa huruma, ukimuuliza umekula, anasema sijala. Ndio inabidi uingie jikoni uhangaike na viujiuji umpe, eti mama kawai kazini. Ya unajua ugonjwa wake wa muda mrefu, madaktari wamesema atakunywa dawa mwaka mzima, hata kama ugonjwa wake wa miaka 20. Pambana nao, simama nao, shughulika nao.
Amen. Amen. Amen.
Akasema rudini na Mungu awatendee mema kama mlivyowatendea mema hao vijana. Jitahidi kuwatendea watu mema, Mungu atakulipa.
Amen.
Hata kama wakati mwingine inakugharimu, wakati mwingine unapata hasara, wakati mwingine unafikia sehemu unaona kabisa ya kwamba ninatoa sana, lakini fanya hivyo, unajiandalia mambo mawili. Sehemu ya kwanza unaandaa thawabu yako, sehemu ya pili unajiandalia watu wa kukuhudumia baadaye.
Amen.
Mhubiri mmoja alitoa mfano akasema, unapowahudumia watu wenye mahitaji, wazee na kadhalika, unajiwekea siku ya kuhudumiwa wewe, maana ipo siku yako utapitia mazingira yako, Mungu atakuhudumia.
Amen.
Kwa hiyo rudini sasa, kwa sababu sielewi elewi, naanzaanzaje? Wazo lilonijia ni moja tu, nirudi nyumbani, kwa sababu najua kule nyumbani kuna kashamba kakulima, kule nyumbani naweza nikapewa hata na majirani vikukukuku na nini, nyumbani nyumbani tu. Hata mimi nirudi nyumbani kidogo, narudi nyumbani yeye. Lakini wengine hamna nyumbani, maana nyumbani kwenu mkienda kuna waka moto. Basi hapa hapa tutabaki. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Akaona nirudi nyumbani kutakuwa na nafuu. Lakini kumbuka huyu mtu kakaa huenda zaidi, kwa sababu miaka ya ndoa ya wanaye peke yake ni 10. Sasa chukulia kwa wastani amekaa miaka 25. Kwa hiyo anaporudi Bethlehemu ya Yuda ni mgeni, hajulikani, lakini ndugu wapo, majirani wapo, wenye umri wake wapo, na Naomi alikuwa mwanamke mzuri, wengi walimgombania, wapo. Hata yeye anasema kwamba Elimeleki ashaondoka, tutarithi. Lakini kwa taarifa yako, Naomi hakutaka kuolewa tena. Kuna wanawake wanajiheshimu, wakifikia umri fulani wanasema tutamtumikia Mungu.
Amen.
Lakini kuna wengine wana homoni za kishetani. Mwambie una homoni gani? Kila siku machozi. Hey, itaolewa lini? Hawa visichana vidogo havijaolewa watakuolewa wewe. Uone hata haya, mtu ulishaolewa. Waacheni na wenzenu watoto wenu waolewe.
Amen.
Pumbavu. Halo. Ni mimi huyu nawaambia. Waachieni watoto wenu sasa waolewe. Waombeeni waolewe. Sio nyinyi mnaanza kuhangaika hangaika, mwenzi wa maisha, mwenzi wa maisha. Mwanao afanyeje? Shetani barabarani akiwatafuta usiku na mchana. Inayo chungu lakini inamezeka.
Amen.
Mwambie yako inamezeka, kwa sababu mambo ndivyo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa siku hizi wana ubinafsi bwana. Wengine mpaka wanataka wanaolewa na kuchukuliwa na waume wa watoto wao. Mnaona kwenye magazeti. Yaani kina mama wasioridhika, wasiojiheshimu, anashare mume na mtoto wake na anasema kanipenda. Hey, dhambi hiyo haitakuacha milele. Si utaitubia wapi? Si utaitubia wapi? Lazima tufikie sehemu tuwe wastahili.
Amen.
Naomi anaendelea kusema, mstari sasa wa 9. Bwana awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Unawabariki wanao wa kike hivyo.
Unawaombea kwamba watakapoenda kuolewa wapate raha, sio wala kujipeleka peleka na kujirahisisha. Anawaombea mtakapoenda kuolewa Mungu awape raha. Kisha akawabusu nao wakapaza sauti wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi. Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, msingesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? Lakini sivyo wanangu, sivyo mwanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Napenda kuwa na mama wa namna hii. Anasema nitakapokuwa na waoneni nyinyi wasichana wanawali, kwangu itakuwa ngumu sana kuliko kwenu. Sio ngumu kwa maisha yao. Wao washaamua kujisacrifice kwa Mungu, washaamua kujitoa kwa Mungu, lakini wanawaza juu ya watoto wao wa kiume, wanawaza juu ya watoto wao wa kike. Lakini wazazi wa siku hizi hawajali sana mambo hayo, wanaangalia tu, atajua mwenyewe basi, ameshakuwa huyo, atajua mwenyewe. Hapana, lazima ujali, lazima uombe, lazima ufunge kwa watoto uliowazaa kwa tumbo lako, kwamba Mungu aje kuwakutanisha na wenzi wa maana, sio majambazi, sio matapeli, sio wachawi, sio wezi. Watu ambao watakutana na yule mtu ambaye atamuoa mtoto wako, atamuoa mume wako, ataolewa na kijana wako, ni wale watu wema. Haya ndio matarajio. Sio watu wabaya, sio watu waovu, sio watu wasio wastahili. Akasema rudini. Biblia inasema mstari wa 14, nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Yaani mmoja akashindwa, mmoja akashinda. Mwambie jirani yako, nitakuwa miongoni mwa watakaoshinda. Mwambie nitakuwa miongoni mwa watakaoshinda. Mimi nitashinda, wewe utashinda. Yule mwingine aliposikia sasa anatiwa tiwa maneno mengi na mama mkwe, akasema lakini kweli mama mkwe hawezi kung'ang'ania hivi, alafu na mimi nikaenda naye, acha nirudi kwetu. Habari yake iliishia pale. Lakini kumbuka leo tunazungumzia semina ya mwanzo mpya.
Amen.
Hapa nimekuonyesha mazingira magumu aliyopitia Naomi, aliyopitia Ruthu, aliyopitia na Oprah
Amen.
au Orpa. Ni mazingira magumu aliyopitia. Sasa wanapataje mwanzo mpya? Mama mkwe na mkwe wake ambaye ni Ruthu wameendelea na safari mpaka Bethlehemu ya Yuda. Walipofika huko, watu wakawapokea kwa machozi, kwa kilio. Kwenye mstari wa 20 Naomi akaomba hata asiitwe Naomi, akasema mniite Mara, maana mambo machungu yamenipata. Mwambie jirani yako, hata kama umepatwa na mambo machungu kuna mwanzo mpya. Nasema hata kama umepatwa na mambo machungu kuna mwanzo mpya. Kuna hazikutosha, kuna mwanzo mpya. Hujui utaanzaanzaje, kuna mwanzo mpya. Umetumuliwa kwenye ndoa, kuna mwanzo mpya. Umetumuliwa shuleni, kuna mwanzo mpya. Umefeli mitihani, kuna mwanzo mpya. Tatizo watu hawatulii, wanarukaruka na kutafuta kujipigania wenyewe. Usitafute kujipigania mwenyewe, muulize Mungu.
Amen.
Mtu amefeli anarukaruka, mara kashika hiki kaacha. Usirukeruke, tulia, muulize Mungu, kwa nini imetokea hivi? Umefilisika, usianze kurukaruka na kusema uongo uongo na kukopa hapa unakopa pale. Tulia baada ya kufilisika, usianze kurukaruka, tulia. Matokeo yake unajiongezea madeni. Kumbe Mungu angekutuliza, angekupa njia. Ungeenda kwa mtu mmoja tu, angekupa kahela kadogo kakuanzia na maisha yangeanza upya. Lakini watu wanarukaruka.
Amekataliwa na mchumba, sasa anatafuta kwenye simu wachumba wa zamani wako wapi, aanzishe mawasiliano naye. Wale ambao aliwaweka pending, na kwamba sasa huyu kaamua kudisappear, ngoja nimtafute sasa, niangalie Mayasa yuko wapi, Pili naye yuko wapi. Niliweka pending pembeni. Hebu niangalie John yuko wapi na Mathayo naye yuko kwenye kona gani. Tulia. Naomi akarudi Bethlehem. Aliporudi Bethlehem, mwanzo mpya ukaanza. Mwambie ndugu yako, mwanzo mpya utaanza. Nasema mwanzo mpya utaanza. Dondoo ya kwanza, mwanzo mpya wa kushangaza. Mwanzo mpya wa kushangaza. Ruthu sura ya pili. Ruthu sura ya pili. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali, na jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boaz. Naye Ruthu Mmoabu akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Haya ndio maneno ya watu wa Mungu, sema amina.
Amen.
Tazama mwanzo mdogo huo, kwenda kuokota okota masuke kwa mtu nitakayeona kibali. Mwambie jirani yako, kubali mwanzo mdogo.
Why mwanzo mdogo?
Ruthu alianza kuokota okota, hata hakuwa miongoni mwa wavunaji walioajiriwa. Amemwambia mkwewe kwamba acha nitakapopata kibali, maanake alikuwa mwombaji. Mungu atakaponiongoza shamba nitakaloingia, kama Waisraeli walivyoshauriwa na Mungu ya kwamba wanapovuna mashamba yao wasivune kila kitu, yale mahindi yaliyodondoka dondoka, ngano dondoka dondoka, waiache. Ile ni kwa ajili ya maskini. Kwa hiyo Ruthu kama miongoni mwa maskini ambaye ndugu wa baba mkwe wake ni matajiri, lakini hakwenda kuwaomba, alienda nyuma kuanza kuokota okota. Mwambie jirani yako, uwe tayari kuanza upya katika mwanzo mdogo. Uwe tayari, usianze kujisifu sifu. Unajua mimi nilikuwa na fedha, mimi nilikuwa tajiri, hiyo kazi siwezi kufanya, hiyo kazi ndogo sana. Hapo imani yenyewe hata una ya kazi kubwa. Kamba kamba, mtindo mmoja unadanganya danganya watu tu. Mara leo unasema uongo huku, nafanya kazi ofisi fulani, kumbe huna ofisi yoyote. Anza hata na maji ya kuuza. Anza hata na maandazi. Anza hata na mishikaki. Anza hata na mboga za majani. Anza hata na kubeba zege. Anza. Huo ndio mwanzo wako mpya. Bwana anaanza na wewe. Kidogo kidogo. Ndio nasema Ruthu akaanza kuokota okota. Kwa kufisha story, tutaangalia baadaye. Huyu ndio alikuja baadaye kuwa mke wa Boaz. Huyu ndio baadaye akamzaa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Daudi. Daudi akamzaa Suleiman. Suleiman akamzaa Rehoboam. Rehoboam. Ikaenda hivyo mpaka Yesu akazaliwa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Katika mwanzo wa kuokota okota, acha watu wakushangae shangae, ah, hivi ni wewe? Nasema ni mimi. Ah, wanashindwa kusema, maana alikuzoea ulikuwa na bonge la duka. Sasa umeanza na kameza kamoja na kasimu kamoja, unauza vocha, unaanza kupigisha pigisha simu, unaanza kuuza, unaanza na City Gorusha, sio Vodarusha, kamtaji ka 20,000 tu. Wanakuta darajani uso umekwapuka. Lakini usiogope kuwasalimia na uso wako.
Amen.
Unachokifanya una maintain tu kukatakata nywele uonekane vizuri. Basi. Lakini baada ya muda watakuta tena kwenye duka kubwa. Sema amina. Sema amina. Lakini usiogope. Ruthu akawa anaokota okota. Hakuwa anasema mimi nilikuwa na mume wangu, mimi mkwe wangu alikuwa na hela, huku alikuwa. Hakusema hivyo. Alikubali mwanzo mdogo. Na huo ndio ukawa mwanzo mpya kwenye maisha yake. Hatimaye nini kilitokea? Kwa kufisha story, angalia sura ile ya 4. Basi Boazi akamtoa Ruthu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake Na Bwana akamjalia kuchukua mimba. Sasa tumwangalie Boaz alikuwa mtu wa namna gani. Rudi sura ya pili. Sura ya pili. Sura ya pili, mstari wa kwanza. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye nini? Mwenye nini? Tajiri. Amepewa sifa mbili. Ya kwanza alikuwa ni mtu mkuu, labda alikuwa hata na vyeo serikalini. Lakini sio tu kuwa na vyeo baada ya kustaafu kila kitu kinakwisha. Biblia inasema alikuwa na mali. Na Ruthu hakwenda kwa mawazo ya kwamba huyu ni mtu mwenye mali, huyu ni mtu mwenye uwezo. Yeye alikuwa na mwanzo wake. Mwambie jirani yako kuna mwanzo wako. Mwambie mwingine kuna mwanzo wako. Kwa hiyo anza kidogo kidogo na usione aibu. Maana shetani anachokifanya, kama uliwahi kuwa juu sana, ukaporomoka kibiashara, ukaporomoka kikazi, cha kwanza shetani anachokuletea anasema, uso wangu utauweka wapi? Kama uliwahi kunenepa, ukawa na afya nzuri, kitambi kinamwagika mpaka kule, sasa chote kimerudi mgongoni, nguo zote zinakupwaya, unaanza kusema nitapita mtaa gani? Pita hivyo hivyo.
Amen.
Kata mashati yako yalingane na tumbo ulilonalo sasa hivi. Punguza suruali zako zilingane na kiuno ulichonacho sasa hivi.
Amen.
Lakini katiza mitaa ile ile. Shetani anataka ujiue. Shetani anataka kufanya ujione wewe ni kituko. Unakaa kwenye kioo, yani zile dimples zote zimerudi ndani. Yani hamna tena. Naona sasa kama najiona kama uso kama twiga. Mwambie shetani nyamaza.
Amen.
Anakwambia pita mitaani, vaa nguo za ujane wako. Nyoa kipara uonekane wewe umefiwa. Mwambie nyamaza kimya. Nitabeba ndizi kichwani na nitauza. Nitabeba maji kichwani na nitauza. Na huo ndio mwanzo ninaoanzia. Lakini nakwenda kwenye baraka yangu kubwa kwa jina la Yesu. Nasema unakwenda kwenye baraka yako kubwa kwa jina la Yesu. Unauza nini? Nauza alikasusu. Unajua alikasusu? Wangapi wanajua alikasusu? Alikasusu Zanzibar kikombe kimoja buku, kikombe 1000. Ukiuza vikombe 20, 20,000. Anza na alikasusu. Anza na gahawa. Watu watakuona kama mjinga, kama mpumbavu, lakini Mungu anaanza na wewe hapo. Kutoka katika alikasusu unafungua kamgahawa. Kutoka katika kamgahawa unafungua restaurant, mara hoteli, mara kitu kikubwa. Nawaambia kweli, siwaambii uongo. Huu ni mwanzo tunauona hapa. Dada alianza na kuokota masazo, lakini watu wengine wakishakuwa wamefika juu kidogo, yaani mchungaji mie usiniangalie, mchungaji usinichukulie poa, usiniangalie kwa uoga. Lakini sasa ndio una kitu sasa hivi. Kama ni vyema kuendelea kuwa una kitu, basi usiseme kitu, kaa bila kitu. Ishi bila kitu. Sio umejifungia ndani huko kwenye maombi ya mwaka mzima, Bwana nibariki, Bwana nibariki, wakati watu wenzako wanabarikiwa huko nje. Bwana ataanza na wewe katika mwanzo mpya. Hivi ndivyo Mungu alivyoanza na Naomi na Ruthu katika mwanzo mpya. Baadaye Naomi akawa na jina kubwa kupitia mkwewe. Akawa tena akai kinyonge. Haokoti tena masaso. Mtoto wake, binti yake Moabu, amekuwa mume wa kaka wa marehemu. Alichokifanya Naomi ni kuzidi kujipachika hapo pembeni na kuwa mlezi wa Obedi, biashara imeisha. Mwambie mtu fulani jipachike hapo pembeni. Kwa watu ambao tayari washabarikiwa. Usijipachike kwa watu wenye nuksi, balaa, mikosi. Watu ambao wamebeba tu laana wanatembea nazo. Wako hivi. Vipi niko na laana? Kaa mbali nao. Kaa kwa watu ambao hata kama hawakulipi lakini wamebarikiwa. Hata kama Hakupi mshahara. Baada hapo kuna kitu kitatokea. Kuna kitu kitatokea. Naomi alipoona muujiza huu wa ajabu wa kushangaza, mwanzo huu wa ajabu, mwambie jirani yako mwanzo wa ajabu. Bwana akupe mwanzo wa ajabu. Katika sura ya 4 tulikosoma kwa kupisha story, mstari wa 13, basi Boazi akamtoa Ruthu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Hakuzaa kule alikokuwa. Bwana alikusudia akazae na tajiri fulani. Ndugu zangu, hawa vivulana mnavyoviangalia kanisani hivi, msivichukulie poa. Vikileta maombi, vikileta request, vikubalieni. Msivichukulie poa, mbona mwili mdogo mdogo nini na nini. Wana watoto hao, wana mali yao, wewe usioni. Wana baraka hao, ukiwa nao utafurahi. Mtu yenyewe ana kazi, mfuate mwenye kazi, anakufa kesho kutwa. Usijichanganye, tulia tulia hapa. Na nikiletewa maombi kwamba umeitwa, usijiulize mara mbili. Huyo mtu kaokoka. Shida akiwa hajaokoka hatusikilizi. Na nataka niwaonye wote, msinitege. Mimi hapa hamna mwanamume au mwanamke nitakayemkubali eti hajaokoka amuoe binti hapa au hajaokoka aolewe hapa. Hiyo kitu hakipo. Nitabaki na msimamo mpaka Yesu anarudi. Msinizuge. Wewe likiokoka hata kama linasali kwenye pango lilete. Ibada linasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, anaokoa, huku linapiga piga, Yesu ni Bwana. Lakini mwenyewe unajua kwamba Levi, unajua mwenyewe. Sisi umetuambia ameokoka, haya tunakupiga naye pingu. Sasa zile pingu zikija kutoka kwenye mikono zikaja kwenye shingo za kwako. Sisi tulikuwa tumekiangalia limefanya nini? Limefanya nini? Ameokoka. Sema amina. Hiko ndo kigezo, maana huwezi kufungiwa neno na sio mimi na sisi tunakufunga. Hiko ndo kigezo. Ameokoka ndio. Ila sio naniletea eti aokoke baada ya wewe kusema naona kama anafaa hivi. Haokoki kwa Yesu, anaokoka wakati anaangalia mapajani. Uko tayari kutubu eh? Kumbe anaangalia mapaja alivyo manene. Sema Bwana Yesu. Baada ya kusema Bwana Yesu, sema Yesu. Nimesema sema Bwana Yesu. Sio macho yote kwenye mapaja. Anaokokea mapaja. Ukama nimesema sema Bwana Yesu. Na anasema nimesema sema Bwana Yesu. Kwa sababu halipo. Acha jitu liokoke lenyewe huko. Sema amina. Jitu acha liokoke lenyewe. Lisiokoke kwa sababu linakuangalia sura, linakuangalia kifua. Haliokoke, linaokokea kifua. Ndio maana nakosea hata maneno ya sala ya toba. Sema amina. Sema amina. Mstari wa 14, nao wanawake wakamwambia Naomi, wale wale waliomtembelea kwanza, na ahimidiwe Bwana. Bwana atahimidiwa kwa ajili ya maisha yako. Nasema Bwana atatukuzwa kwa ajili ya maisha yako. Na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna jamaa aliye karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli. Inaonekana kweli watoto wale wa mwanzo walikuwa hawajazaa. Na ahimidiwe Bwana asiyekuacha ukose kuwa na jamaa. Bwana hatakuacha. Nasema hatakuacha. Hebu sema mwenyewe, weka mkono kifuani, sema Bwana Yesu, kupitia maisha yangu jina lako litukuzwe. Kupitia maisha yangu jina lako liinuliwe katika jina la Yesu. Sema amina. Itakuwa hivyo. Nasema itakuwa hivyo. Nasema itakuwa hivyo. Watu wanasema Mungu ahimidiwe kwa sababu ya maisha ya Naomi. Aliingia kwenye huzuni ya kupindukia, aliingia kwenye huzuni miaka na miaka, lakini Bwana amemtoa kwenye huzuni. Unatoka kwenye huzuni kwa jina la Yesu. Kama uliingia kwenye huzuni ya kupindukia, uliingia kwenye maumivu ya kupindukia, Bwana anakutoa kwa jina la Yesu. Nasema anakutoa. Nasema anakutoa. Na watu watamtukuza Bwana kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Biblia inasema mstari wa 15, naye akarejea, naye atakurejezea uhai wako na kuangalia na kukuangalia katika uzee wako, Kwa maana mkweo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto saba. My God, my God. Kuna maneno kwenye Biblia ukiyasoma unasikia mwili kusisimuka kama unayaelewa. Kuna mambo ukiyasoma mwili unachangamka.
Amen.
Biblia inasema Mungu akukuacha, amekukumbuka kwenye uzee wako. Mwambie mtu fulani, uzee hautakuwa na mipaka juu yangu.
Uzee hautakuwa na mipaka juu yako.
Unajua kuna wakati ambapo unaweza kusema siwezi kupata gari tena, mimi nishakuwa mzee, sio nishakuwa nini. Hiyo umejitabiria mwenyewe. Lakini Mungu bado anaweza kukupa gari yako ya uzeeni.
Amen.
Anaweza kukupa nyumba yako ya uzeeni.
Amen.
Anaweza kukupa mali za uzeeni. Sema amina. Anaweza. Wewe fikiri Naomi tena amepata mkwe tajiri atatembea kwa miguu?
Baba.
Umepata mkwe mwenye mali, alafu binti aliyeolewa anakupenda wewe kuliko watoto saba. Wewe ulifikia Ruthu atajisikia yeye atembee kwenye magari, alafu Naomi atembee kwa miguu. Lazima alale pale kidogo, amchukue Boazi pamoja na utu wake uzima, amweke kwanza kifuani kidogo. Jamani Boazi, mama anatembea kwa miguu. Mnasemaje? Yaani leo mama nimemwona anavuja jasho anatembea kwa miguu. Mama mkwe anatembea kwa miguu. Simu pale pale inapigwa. Wewe fulani pelekeni gari kule. Anamsubiri Boazi amefurahi. Ndio anamweka kifuani. Anamwambia, yani hali ya mama si njema. Wanawake mjue kuwaomba mama zenu vitu. Sio mnaomba huku mmekunja sura. Wewe nimeshakuzoea wewe. Wewe mtu upati. Upati. Ngo. Mtulize kwanza kifuani. Mwambie unajisikiaje hapo? Linaema. Linaema. Unaambia unasikiaje? Amani au mchafuko? Nasikia amani. Nasikia amani. Hivi una habari ya mama? Mama ana nini? Mama ana nini? Yaani mama anaumwa. Nini hasa? Nini hasa? Inatakiwa tu 500,000. Basi subiri. Sasa hivi namtumia hapa hapa kwenye ATM hapa hapa. Anahamisha mwenyewe. Lakini mmekaa hivi umekuja uso. Baba fulani. Maana hata kuita mume siku hizi inakuwa imeisha. Baba pro. Unajifanya usikii. Uone wakiumwa kwetu usikii, wakiumwa kwenu unasikia. Kumbe mtu hajasikia kweli. Nakwambia upati. Utangoja sana. Jambo la pili, Biblia pale inasema ya kwamba mkweo kwanza amekurejezea uhai wako, pili amekukumbuka katika uzee wako, alafu jambo la tatu, mkweo anayekupenda sana, anayekufaa sana kuliko ungekuwa na watoto saba, ndiye aliyemzaa mtoto. Sema amina.
Amen.
Mwambie mtu fulani, sometimes sio lazima uwe na watu wengi.
Si lazima una watu wengi.
Siwaambii wenye watoto wengi kwamba mmekosea, lakini matatizo pia mlionayo mengi. Halo.
Amen.
Kama Bwana amewasaidia kutulia, shukuruni. Maana una watoto bwelele na hawakufai. Mwenzako ana haka kamoja, ni kama nguvu ya watoto saba.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Mwambie mtu fulani hekima inafaa kwa kazi zake.
Amen. Hekima inafaa kwa kazi zake.
Sio unaporomosha tu. Poromosha wenye akili. Poromosha wenye hekima. Poromosha kina Obedi. Poromosha kina Yese. Poromosha kina Daudi. Sio mlolongo tu. Mara unaita Absalom, mara unaita Amnoni, wabakaji tu. Si Daudi alifanya mjanja kuzaa ovyo, akazaa wengine wa kumpindua. Mwambie jirani yako nao unanifuatilia, uwe na hekima baada ya ndoa.
Amen. Amen.
Wanne, watano, umo umo. Ona ujaza ulimwengu, jaza.
Na utajaza matatizo kichwani.
Amen.
Huyu mara Amnoni mara kabaka huko kambaka ndugu yake. Sasa naye Absalomu anamsaka Amnoni na wote watoto wa Daudi. Pressure iko juu, kila ukipimwa 190 kwa 300. Una shida gani Daudi? Nimesikia Amnoni kambaka mdogo, kambaka dada yake. Pole Daudi. Mara nimesikia tayari Absalomu kashamuua Amnoni. Daudi vipi sasa jamani, mwenzenu najuta na bado zao nao kufaa kwa jina la Yesu. Na ndio maana kabla mjazaa mnaomba kwamba Mungu tupe mtoto wa aina fulani. Wakati unataka mtoto wa kiume, wakati unataka mtoto wa kike, Jehova, ili kwamba iwe hivi na hivi. Sisi wenyewe tuliomba 2 by 2. Sio kwamba imekuja tu kufumba na kufumbua. Maombi. Bwana nipe shekeli, Bwana nipe ahadi, Bwana nipe, Bwana nipe. Bwana anawaleta.
Amen.
Na kwa taarifa yako watakuwa baraka tu. Watakuwa baraka tu. Oh, siku hizi ndo danger, unataka watoto. Achana na danger, omba. Usio kazaa matutusa, mapoza, majitu yasiyojali. Hata akiwa na mali hayamjali baba, hayamjali mama. Liko lenyewe mjini huko lina TV ya inchi 85. Baba yake na mama yake hana hata inchi 11. Mkweo ambaye hakufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Mwaka huu Bwana akupe watu watakao kufaa. Nasema Bwana akupe marafiki watakao kufaa.
Amen.
Kama ni mchumba atakayekuwa mume anayefaa. Nasema anayefaa.
Amen.
Sio mtu anayefunua funua sketi mapema. Alafu akikuta kidindini kimekuja, oh tuko wengi, oh siko peke yangu. Achana na mtu huyo. Hapo naingia hapa michozi mpaka huko. Vipi? Unajua ukipata mchumba anayekuhurumia wala hataki upate mimba kabla hajakuoa. Kwa sababu anaona atakuaibisha. Ndio maana Yusufu alipoona Mariamu ana mimba, Yusufu akaweka mikono kichwani akasema, Mungu wangu, mbona sio mimi? Lakini sasa utasema nini na ni wewe? Utakusingizia singizia. Biblia inasema hata hivyo Yusufu akaamua akasema, pamoja na haya Mariamu atakuwa ameniletea tatizo kubwa, lakini nitamwacha kwa siri. Kwa sababu alikuwa anamhurumia mchumba. Lakini vijana wa siku hizi haviwahurumii watu, wahurumie wasichana hawa. Matokeo yao ya maisha tofauti na sisi. Sisi wanaume hatupati mimba. Wewe unapata mimba mpaka mdomoni unazo saizi. Ukuta mimba za mdomoni vishavu. Bwana akusaidie, sema amina.
Amen.
Muhurumie huyo dada, huyo binti. Unakatoa shule katafukuzwa na babake. Unakatoa shule katatengwa. Kama una nia njema, muhurumie. Unajua, very interesting. Ruth alipoenda kujiweka kwenye mapaja ya Boaz, Boaz alimhurumia. Akamwambia, mwanangu, tulia. Tulia. Wangekuwa watu wengine usiku ule wa alfajiri na baridi ile, angeshaliamsha dude kwamba kaja mwenyewe huyu. Sikumuita. Anapima maji, anataka kuona kwamba niko vizuri siko vizuri, ngoja nimpe vitu hapa hapa. Mhurumie, mwambie tulia, wakati bado, wakati utafika, haya mambo yatakuwa ni kawaida tu.
Amen.
Boaz akamwambia nenda, mchakato unaendelea, mambo yanaendelea. Nyinyi kina dada mnategatega vijana mkome, na vijana mnategatega kina dada mkome. Njoo tembelee kwenye chumba changu, hamna mtu akutandika. Ulikuwa unatandikiwa na nani wewe tangu ulipokuwa mdogo? Si mwite mama yako mzazi akutandikie. Unataka mtu akutandika? Tafuta watu wakutandikia. Nacho kidada kinajua nikiingia mle ndani huu mtego. Sasa kijana mjanja siku ya kwanza akiingia ndani amfanyi kitu.
Dada anatandika anaondoka sasa, kumbe kijana mtakatifu mpaka kwenye kiuno. Hiyo leo tu kavumilia sana. Yaani kavumilia sana, kastahimili sana. Ngoja uingie mara ya pili, ndio utajua kama ana utakatifu kwa kiunoni mwake. Utaliona kuja na ufanya mambo yake. Bwana akusaidie. Mwambie jirani yako usiwe mjinga kwenye ulimwengu huu. Uwe makini kuyatunza maisha yako. Biblia inasema akazaliwa mtoto akaitwa Obedi. Katika mwanzo wa ajabu, kutoka katika kuokota masazo, kazi duni kabisa. Hata kuuza maji na thamani, kuuza karanga ni za kwako, mtaji wako na thamani. Kutoka kwenye kuokota masazo mpaka kuwa mke wa tajiri. Sema amina.
Amen.
Mungu akupe mwanzo mpya.
Amen.
Nasema Mungu akupe mwanzo mpya.
Amen.
Tuna mifano mingi katika Kristo, lakini muda hauwezi kutosha. Nitakuonyesha kesho mfano wa Ibrahimu katika mwanzo mpya. Nitakuonyesha mfano wa Paulo katika mwanzo mpya. Leo nimekuonyesha familia ya Elimeleki. Nimekuonyesha maisha ya Naomi. Nimekuonyesha maisha ya Ruthu. Najua unatamani tuendelee. Najua unatamani, lakini ni wakati wa maombi. Na maombi ya leo yataongozwa na Pastor Dickson. Uko tayari? Uko tayari? Utakwenda kuwa na mwanzo wako. Nasema utakwenda kuwa na mwanzo wako. Hata kama ni mdogo, Bwana akikuongoza utakwenda kwenye utajiri, utakwenda kwenye mali, utakwenda kwenye mafanikio. Pale uliposimama, wimbo mmoja kuabudu, halafu maombi dakika 10 ya nguvu, na mwenyewe utaomba na Bwana atakutendea mema kwa jina la Yesu. Wimbo mmoja kuabudu ukiwa umesimama, na Dickson anajiandaa kuja kuongoza maombi ya nguvu kabisa jioni ya leo, ambayo hayataacha maisha yako. Huu ni mwanzo tumeanza, na ndivyo Mungu anavyoanza na sisi katika mwanzo mpya kutoka katika mapito magumu. Je, umepitia mapito magumu kiasi gani? Je, umepoteza kazi? Umepoteza mume, umepoteza mke, umepoteza watoto, umepoteza marafiki, umepoteza ule utashi wako, mali yako, umepoteza nafasi yako kisiasa, umepoteza nafasi yako kibiashara. Huu ni wakati wako. Utakapomuita Mungu, tunapoimba imba na sisi, na utaenda kumwona Mungu jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tenda muujiza, asante Yesu.
Tenda, tenda Yesu.
Tenda muujiza,
Usiache, usiache,
usiache Bwana, wiki ipite bila. Thank you Jesus. Pass me not Jehovah this week.
Tenda Yesu,
Haitapita. Tenda muujiza.
tenda kwangu, tenda Bwana.
Tenda muujiza.
Usiache, usiache,
Usiache Bwana, wiki ipite bila kutenda muujiza.
Tenda Bwana,
Tenda muujiza.
tenda, tenda Yesu.
Tenda miujiza.
Usiache, usiache,
Usiache Bwana, wiki ipite bila kutenda muujiza.
Usiache, usiache,
Usiache Bwana, mwezi upite bila kutenda miujiza.
Usiache,
Usiache Bwana, mwezi upite
bila
kutenda miujiza.
Haleluya. Basi hebu ni wakati mzuri, ulipitia kwenye misukosuko, tulikosa kazi kwa muda fulani, tulikaa katika hali ya upweke, Hatukujua tutafanyaje, lakini leo neno la Bwana limetufunulia siri. Haleluya! Tunaanza upya. Tunaanza upya na Bwana, tunaanza upya kwenye ndoa zetu, tunaanza upya kwenye kazi zetu, tunaanza upya kwenye biashara zetu, tunaanza upya kwenye uimbaji, tunaanza upya katika jina la Yesu. Hebu inua mkono mahali hapo, nifuatisha maneno kabla sijaanza maombi. Sema: Baba wa mbinguni, Mungu wa rehema, Mungu wa maagano, uishie mahali pa juu, mahali palipoinuka, ambapo ni mbingu, ni mahali ya kiti chako, duniani ni mahali pa kuweka miguu yako. Nina kila sababu ya kuja mbele zako jioni ya leo na wakati huu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, ninahitaji rehema kwako. Pale nilipofadhaika, pale niliponung'unika, pale nilipolalamika, pale nilipokata tamaa, pale nilipokata tamaa, kwa jina la Yesu ninaomba nisamehe, ninaomba nisamehe, ninaomba nisamehe pale ambapo sikutoa, pale ambapo sikutoa katika fungu la 10, sadaka ya hiari, sadaka ya shukrani, katika jina la Yesu. Leo siku ya Bwana, ninaomba nianze upya na wewe Yesu, na wewe Mungu, na wewe Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, Baba, sahau yaliyopita, sahau yaliyopita, sahau manung'uniko yangu, sahau malalamiko yangu, sahau mapito yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema Bwana Yesu, nitaka nianze upya na wewe, uimbaji upya, utoaji upya, mawazo mapya, ibada mpya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kazi mpya, biashara mpya, mipango mipya, mawazo mapya, ndoa mpya kwa jina la Yesu. Hata kama ndoa ya uzeni itakuwa mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu, asante Jehova, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Na nyenyenyekea kwako jioni ya leo, kama nilivyosikia, kama nilivyopokea, ninaomba Bwana Yesu, neno la leo likafanyike baraka katika maisha yangu, katika mipango yangu, katika biashara zangu, katika kazi zangu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako, kwa upendo wako, kwa huruma zako. Nilikuja nina manung'uniko, nilikuja na mawazo mabaya, lakini Bwana Yesu nayatua kwako, nayatua kwako, nayatua kwako. Yale yaliyokuwa mabaya nayaacha kwako. Nataka niondoke na jipya, nataka niondoke na ushindi, nataka niondoke na baraka, nataka niondoke na upako katika jina la Yesu Kristo. Maombi yaliyokuwa vuguvugu ninayaacha kwako, nahitaji maombi mapya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema: ewe adui, ewe adui, baba wa uongo, jina lako ni baya, jina lako ni baya, mawazo yako mabaya, ushawishi wako mbaya, hila zako mbaya, matamko yako mabaya, maneno yako mabaya, hila zako mbaya, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ninakukataa kwa jina la Yesu, ninakukataa kwa jina la Yesu. Mipango yako ambayo ni mibaya, kwa jina la Yesu ninakukataa, ninakukataa kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye mipango yangu, kwenye shughuli zangu, kwenye shule yangu, kwenye masomo yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sikutaki, sikutaki, sikutaki. Na usikie mkuu wa anga katika eneo hili, usikie mkuu wa mapepo katika eneo hili, usikie ewe roho mbaya, sikutaki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu, nianze na wewe, nianze.
Na wewe, nianze na wewe kuanzia sasa. Nipe amani, nipe amani, nipe furaha, nipe ushindi, nipe mafanikio, nipe mafanikio katika jina Yesu. Asante Mungu Baba, ninakushukuru kwa wema wako na upendo wako, kwa huruma zako, kwa msamaha wako, kwa sababu ni mwepesi wa hasira, lakini ni mwingi wa rehema. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninalibariki jina lako. Hebu nenda mbele za Bwana we mwenyewe, mwambie Bwana jioni ya leo, mweleze Bwana jioni ya leo, unajijua sivyo ndugu anavyokujua, unajitambua. Mungu anakufahamu, Mungu anakuelewa. Ukitamka tofauti ni wewe tu pekee utamwelewa Mungu vibaya, kumbe Mungu hana ubaya, wewe ni mbaya kwa sababu umetamka vibaya, kwa sababu umewaza vibaya. Neno linapokuja linakuja kwa makusudi maalumu. Baba, katika jina la Yesu, hata unapokunywa aspirini, aspirini ni ya baridi. Unapokunywa chloroquine, chloroquine ni ya chungu. Unapochomwa sindano ya kupima malaria ni ya baridi. Kristopeni ni ya uchungu. Na ndipo jioni ya leo sema nimepokea Baba, sema nimepokea Baba, sema nimepokea Baba. Usimlalamikie mhubiri, jilalamikie mwenyewe, maana kama neno limekuja kwa makusudi yako ukaenda kulalamika, ujue huyo ni adui, hataki upokee, hataki ubarikiwe, hataki uwe na amani, hataki ndoa yako idumu, hataki maisha yako yawe bora. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana jioni ya leo ni wakati wa kumlilia Bwana, ni wakati wa kusema na Bwana, ni wakati wa kuzungumza na Bwana. Mungu hana hiana na wewe, Mungu hana hiana na wewe. Mungu ni mwaminifu, yeye si mwanadamu akasema uongo, wala si kivulivuli cha kugeuka geuka. Kila alilolitamka, kila utakapolinena, neno halitarudi tena. Unalolitamka jioni ya leo linapenya mbingu ya tatu, linapenya kwenye kiti cha enzi katika jina la Yesu. Omba Bwana wa Mungu, Baba wa mbinguni, Mungu wa maagano, Mungu wa rehema, waangalie watu wajoli wako, waangalie watumwa wako, wamepita kwenye misukosuko, lakini siku ya leo wanaanza upya na wewe, mipango yao mipya wanaanza na wewe kwenye maombi, watakushirikisha wewe kwenye biashara, watakushirikisha wewe kila utakachofanya, watakushirikisha wewe safari, watakushirikisha wewe hata kijambo lingine, watamshirikisha mtumishi wako katika jina la Yesu. Ametueleza mambo mengi Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba wajoli wako Baba, uwasamehe walipokosea, walipokwenda